Huna uchaji, basi Mungu atakaa kando na wewe katika kukusaidia. Takwa. Pengine akasema inna Allaha la ma'al muhsinin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wema. Al-ihsan. Takwa kitu kingine, ihsan kitu kingine. Kuwa muhsin, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Pengine akasema inna Allaha ma'as sabirin, Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri, kitu ambacho ndio kimekosekana katika jamii tulioishi sasa. Hatuna subira kwa maana zote mbili, hatuna subira ya kuvumilia, kadhalika hatuna subira ya kungoja wakati muwafaka, yanatukuta yanayotukuta. Inna Allaha ma'as sabirin na mengi mengineyo. Leo ondoka nayo matatu: inna Allaha la ma'al muhsinin, inna Allaha ma'as sabirin wa inna Allaha ma'al muttaqin. Kawe na imani yenye kuja na vitu vitatu hivi, Mungu atakuokoa kama alivyookoa waliopita katika daraja hizo. Chukua hichi kisa. Musa huyu huyu tuliomtaja katika Qur'an katika hutuba ya kwanza, makuhani walimwambia Firauni atazaliwa mtoto wa kiume ndio itakuwa sababu ya anguko la utawala wako. Firauni akatangaza, piteni, fanyeni sensa, kagueni katika majumba, hakikisheni mnajua wanawake wenye ujauzito na muwahesabu na wawe chini ya uangalizi wenu. Kila atakayejifungua, ikiwa mtoto wa kike mwacheni na maisha yake, lakini ikiwa mtoto wa kiume muueni. Tangazo lilipita hilo. Qur'ani unayo mwanzo mwanzo katika Suratul Baqara inatajwa habari hiyo, yudhabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un 'inda rabbikum 'azim. Haijawahi kutokea kitu kama hicho. Mfalme anasema kila mwanamke mwenye ujauzito achunguzwe, aangaliwe, afatiliwe mpaka siku ya kujifungua. Akijifungua mtoto wa kike mwacheni na maisha yake, lakini ikitokea akajifungua mtoto wa kiume muweni. Katika kipindi hichi hichi na mama yake Musa ndio alikuwa na mimba, akazaliwa Musa. Mungu anamwambia mama yake Musa, usiogope, nenda naye baharini kamtumbukize. Fa auhaina ila ummi Musa, tukampa wahi mama yake Musa, mtie baharini. Akamtia baharini. Baada ya kumtia katika kisanduku, kisanduku kikapigwa na mawimbi kikaangukia katika ikulu ya Firauni. Ndipo aliolelewa Musa humo katika ikulu ya Firauni, na ndio Musa anayetafutwa. Wengine wanachinjwa huko, lakini Musa kwa sababu mama yake alikuwa na yakini ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuogopa siku aliambiwa mtie baharini mtoto mchanga, akamtia baharini, akamwambia inna laraduka, sisi tutamrudisha kwako, lakini mtie baharini leo. Akatiwa baharini, na kweli akaenda kulelewa katika nyumba ya Firauni aliyotangaza kuwaua watu mpaka akawa mkubwa, na baadaye akarudi kwa mama yake. Yakini ya mama yule. Mimi na wewe vitu vidogo tu tunatetemeka. Leo binadamu anafikia binadamu kuua mtoto wa mdogo mdogo, hajafikia hata umri wa miaka 10, mwanadamu anamtoa roho eti kwa sababu yeye apate kuishi, yeye afanikiwe mambo yake. Huu ni ukosefu wa yakini.